Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Msanii wa muziki wa hip hop kutokea nchini Tanzania, Rashid Makwilo maarufu kama CHIDI BENZ, anadaiwa kutishia usalama wa mtayarishaji wa muziki anayefahamika kwa jina la Mr. T Touch. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Mr. T Touch ameandika ujumbe mzito sana na akisema kwamba ikitokea amepata tatizo lolote basi atahusika CHIDI BENZ kufuatia rapa huyo kumfuata si mara moja si mara mbili na kutaka kumdhuru. Kupitia Instagram, Mr. T Touch ameandika, ikitokea nimepata tatizo lolote la kiusalama kuanzia muda huu unapoona hii posti, atakuwa anahusika Rashidi Makwilo almaarufu kama CHIDI BENZ na genge lake la wahuni, kwa sababu wamenifuata zaidi ya mara 4 au mara 5 kutaka kunifanyia fujo na kunipiga, lakini walishindwa kutokana na mazingira jinsi yalivyokuwa. Kuna siku kulikuwa na shughuli ya Zuchu Mlimani City, ilikuwa ni mahaba ndindindi. Hii ndio ilikuwa sababu ya kila kinachoendelea sasa kati yangu mimi na yeye. Tulipishana kauli na CHIDI BENZ kwa sababu ya yeye kunifuata zaidi ya mara 3 akiniomba nimpatie 50,000, na nilipokataa zaidi ya mara 3 alitoa maneno machafu raundi ya 4 ambayo mi nilikuwa naelekea toilet. Baada ya hapo tulitupiana maneno kibinadamu. Nilishindwa kuvumilia kuona mtu ambaye namjibu zaidi ya mara 3 kwamba sijabeba pesa anaanza kunitolea majibu mabaya. Nadhani hiyo ni sababu amenitafuta sana kunifanyia fujo, yeye akiwa na wenzake zaidi ya 6. Leo wakati natoka ofisini Sinza Palestina, nimewaona wakiwa wamesimama kwenye kijiwe fulani karibia na Palestina hospitali. Baada ya mimi kupita walinifuatilia, nadhani walinifuata taratibu, lakini kwa sababu nilikuwa natembeza gari kwa kasi kidogo wakashindwa kunifikia, cause wao walikuwa na bajaji na palikuwa hapana foleni ya kutisha. So niliweza kupita nikafika sehemu ambayo nilikuwa naenda, lakini sio mara moja wala sio mara mbili. Huyu mtu ananifuata na lengo lake kubwa anataka kunidhuru. Nashtaki hapa kama ni ukurasa wangu ambao kila mtu anaweza kumpa taarifa mwenzie kwa sababu ya hii posti. Lakini pia ikiwa ni kama sehemu ya mimi kujiweka salama, kwa sababu nimeshindwa kwenda polisi usiku huu kutokana na kilichotokea, so sina amani ya kunitosheleza. Kwa hiyo ikitokea chochote kibaya juu yangu, anayehusika ni Rashidi Makwilo maarufu kama CHIDI BENZ. Nimefanya hivi sio kwa sababu nashindwa kumdhibiti, kumpiga au kufanya kitu chochote, bali naomba sheria ishike mkondo wake, kwa sababu nimesikia ni mtu ambaye anajihusisha na vilevo vikali. Pia anasemekana kwamba anatumia madawa ya kulevya, japo mimi sina uhakika, lakini nipo hapa kwa ajili ya usalama wangu binafsi. Umeona bwana, huu ndio ujumbe ambao ameuandika Mr. T Touch kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba rapa CHIDI BENZ anamsaka aweze kumdhuru, na kikubwa zaidi sababu ya hayo yote kutokea ni baada ya kuombwa shilingi 50,000 na yeye kusema kwamba hajabeba fedha. So since there Chidi ameonekana kumind kwamba dogo vipi, na inaonekana walirushiana maneno. Swali maneno walirushiana, Chidi akawa amemind inavyoonekana, na Touch anasema kwamba hayuko salama kwa sasa, na Chidi amekuwa akimfuata sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu akitaka kumdhuru, lakini anashindwa. So ameamua kutumia ukurasa wake wa Instagram kuachana watu kwamba chochote kikitokea basi ujue CHIDI BENZ amehusika. Drop comment yako hapa chini kufuatia hiki, lakini kujuze tu kwamba Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni nambari 1 kubashiri nchini Tanzania ambayo kila siku inatoa mshindi mpya. Jisajili sasa na Gwalabet kwa kutembelea tovuti yao ambayo inapatikana kama www.gwalabet.co.tz.